Wale social media wanajua kwamba yeye ni baba yangu. I wish angekuwa baba yangu. Most likely my English would be better than what it is. Mimi nilimjua chairman in 2013. Nyumba yangu ya kwanza kununua kule Nairobi, wale walisign agreement ni Kuto Associates. Ndipo wakati nilimjua chairman. Tuliongea na akanichukua pia kama mtoto wake. Muda ukapita mwingi bila sisi tena kuwahi onana, mpaka wakati nilipochaguliwa kuwa waziri kupitia kwa spika wetu, ndio tena wakasema mimi ni mtoto wake, na tena tukaongea kwa simu, akaweza kunipa nguvu, akasema hivyo ndivyo vile maisha iko. So tangu siku hiyo nikakubali kuwa yeye ni baba yangu. Na nataka nishukuru kwa sababu wakati chairman alipokuwa mgonjwa, akishamaliza kazi yake, akapatia viongozi viti kuanzia kwa rais mpaka kwa MCA, ndipo akaanza kugonjeka. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 4, nami nilikuwa kwenye ofisi nimeketi, sikujua kuwa alikuwa kwenye hali mbaya. Nikapata simu kutoka kwa spika ya kwamba chairman hayuko vizuri, anahitaji kusaidiwa. Tukaanza kupanga atasaidiwa vipi. Siku moja jioni, wakati niko kwa ofisi nimeketi, nikapata simu ya rais Mheshimiwa Ruto. Akaniambia, Nakhumicha, where are you? Ambia, Your Excellency, I'm in the office. I was like, what kind of a daughter are you? Your father is sick. He's in hospital. You are the minister for health and you say you are in office. Get out of your office. Nilitoka kwa ofisi, nikabeba mkoba wangu, nikatafuta namna, na ndipo nikaenda hospitali kupatana na Mama Mary, na nadhani Jonathan pia alikuwa hapo. Ndio tukaanza kufanya mipangilio jinsi chairman ataweza kupata matibabu. Tulifanya kazi kwa ukaribu sana na mama, tukahakikisha ya kwamba chairman anaenda matibabu yake kule Ujerumani kufanyiwa hiyo surgery ambayo alihitaji. Mama, they say every dark cloud.